Yo, wagwan everybody, mambo vipi ladies and gentlemen, karibu sana. Hii hapa ni Mnazi TV Online kutoka Geneva of Africa, panaitwa E-Town, makao makuu ya hip hop. Tunaelewana vizuri. Mimi hapa naitwa Moni himself Mr. Cody 133 mvuva burudani as usual. Kaida yangu ni kuhakikisha na kusogezea update zote zinazoendelea ndani na nje ya mipaka ya A-Town, ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. And guess what bana, kutoka plus 254 Kenya. E bana, hatari sana kabisa. Hip hop yenyewe ndo bana inakaa pale na A-Town ndo hip hop ambapo imezaliwa na imelelewa, ukizungumzia kwa mipaka ya Tanzania. Nyuma yangu ni gang moja kubwa sana, wanaitwa Ukoo Flani hivi. Ukisikia
Ukoo Flani ndiyo hii.
ndo hii hapa,
I go by the name of Guru Gang, Ukoo Flani kabisa.
si ndio? Bana, mimi kuna vijana sasa hivi hapa karibuni, najua unaweza kuwa hawafahamu vizuri, ila mimi natamani kwanza kuwafahamu.
Fully 100.
Guru Gang mimi nakufahamu tangu kile kipindi cha Chaba na nini, nina kitu.
Nina kitu. Yes.
Okay, mimi natamani kwanza kuwafahamu wote kwanza kwa majina. Kuna vijana Gen Z wangetamani pia kuwafahamu kwanza. Of course kuna sometimes wanasikiliza ngoma zenu lakini hawafahamu vizuri, wanasikiliza bars na vitu kama hivyo. Tuanze hapa, mzee mkubwa.
DJ BOB hapa.
Oh yeah.
Official Ukoo Flani DJ, True Ukoo Flani Soldier.
Oh yeah. Oh yeah.
Ndio hii.
Nakubali. Guru Gang eh?
Yo, Guru Gang OG, Ukoo Flani ndiyo hii.
Okay.
Ama vipi eh? I go by the name of Guru Gang.
Oh yeah. Tunaenda hapa.
Yo, mazee sikwambia mtu mwanangu, mimi naitwa Labala mmoja Ukoo Flani kama kawaida, au sio?
Okay. Twende hapa mzee mkubwa.
Yeah, kwa jina ni Gucci P aka Mapi P, the original Ukoo Flani, upendo.
Nakubali mjomba, tusogee kwa hapa eh?
Yeah, wananiita Lavosti, mwanajeshi wa ukoo. Nimekuwepo tangu ukoo, yani ianzishwe ni aje. Tumekuwa na mavatoloko together as one, ama vipi?
Oh yeah.
Yes man.
Eh bana, mimi natamani kufahamu bana, Ukoo Flani ni moja kati ya kundi ambalo limeanza kutengeneza mziki wa hip hop tangu back in the days huko, si umeelewa? Lakini mpaka leo tunaendelea kusurvive na kuendelea kuonesha vile ambavyo sisi tulikuwa tunafanya before. Mimi natamani kufahamu hivi utofauti wa that time wakati mnafanya hip hop na sasa hivi, mnahisi utofauti uko wapi?
Naweza sema sisi kutoka hiyo time kitambo, sisi ndo tulikuwa tumeanza ile hip hop ndani ya jiji ya Nairobi, au sio? So tulifungua njia, kuna struggles nyingi, tumefungua hiyo njia, ndo watu watapaka sahii wanaweza pia kuwa kwa hiyo sanaa. Alafu pia ni ngumu kuwa kwa hii sanaa kwa hii age yetu, so you have to last in the game, ama vipi? So it's very important that the youth them know, usikuwe one hit wonder, you have to do it forever, you know what I mean? So Ukoo Flani forever, ndo maana tumesimama mpaka sahii, tumekuja Arusha Hip Hop City, tuna represent na kila mtu cause hip hop is life.
Oh yeah. Mimi natamani kufahamu bana kutoka kwa ndugu yangu hapa hivi.
Yes.
Ni mara ya ngapi sasa hivi Ukoo Flani wanatua A Town?
Watu wamekuwa huku miaka kibao sana yani, unajua kwa sababu kama sisi ni wanzilishi wa hip hop na hip hop pia ilianzia huku Arusha, pia kuna hapa ndo Hip Hop City, watu si wanafaa kukaa huku huku ndio home, au sio mwanangu?
Okay. Oh yeah. Oh, hapo ukiwa A Town unajisikiaje kwanza? Au unaenda una feel uko home?
Mwanangu mimi nimeshafika.
Okay.
Nimeshafika hata nishakula chips mayai.
Okay.
Nishawakilisha kabisa mwanangu.
Kwamba chips mayai, wewe huko wanasema bana chips mayai ni moja kati ya chakula ambacho bana yani hakileti nguvu sana. Hapo plus 254 Kenya ni chakula cha aina gani?
Mwanangu, acha nikwambie kitu moja poa sana kuhusu chips mayai. Wajua kitu waga ni ya coast yani. Chips mayai waga ni ya coast. Na sisi tumezaliwa Mombasa. Unaona? Alafu hii chakula hata unaweza kula na ukadozi. Kwa sababu inashika. Kwa sababu lazima upige na kukunusu.
Yes.
Mwanangu, si na kukunusu nimekuona.
Wanapiga na nusu. Allah, bala. Bala. I love Tanzanian food.
Yeah.
We get used to a lot of fried food kule ma KFC, ma Burger King, sijui nini nini. Lakini tukikuja hapa tuna appreciate also the East African dish ya Tanzania, au sio? Nyinyi ma ndugu zetu, hakuna tofauti, lakini hiyo dishi hatupikiwi sana kwetu.
Iliyobaki sasa tukule mapilau.
Sasa inabidi sasa tunaungana hivyo hivyo.
Recipe.
Yeah.
Eh bana, mimi nimepewa Chorus Killer eh.
Yeah, wameniita hilo jina and you know, ama vipi walivyonipa hilo jina pia mimi nimekubali, ama vipi, manake mimi napenda sana chorus, manake watu huwa pia wanaweza wasikumbuke rais wa nchi alivyosema, lakini watakumbuka nyimbo zilizoimbwa redioni muda fulani, miaka fulani.
Tusogee kwa hapa hivi kidogo eh.
Na chorus huwa ndo inashika watu kwa muda mwingi, kama unavyojua mziki, chorus pia huwa ni vibration. Kwa hiyo inawapatia watu muonekano fulani wa kuimba, kuandika, wanavyoandika ama vipi, wanavyotunga zile mistari kulingana na ile chorus ilivyotoka na ile execution ile, yani ndio inaishi inadumu, umeona?
Ndio wanaishi nayo.
Unakumbuka kuliko verse.
Okay.
Chorus unakumbuka chorus kuliko verse.
Okay. Kumbe sometimes mtu anaweza akatunga ngoma yake afu hiyo verse yake isiondoke sana.
Yeah. Verse inaweza ondoka lakini chorus ndio inabaki kwa kichwa.
Chorus ndo is more catchy.
Yeah. Alafu ndio unaanza kusikiza verse, alafu nashikanisha the whole song.
Okay.
Yeah.
Nirudi kwa tumalizane na Chorus Killer. Yeah. Bana, Chorus Killer ni chorus ipi ambayo wewe mwenyewe ushaye kukaa ukaiandika na mwisho wa siku ukasema I say mimi ni mnyama kwenye chorus?
Ase, kuna nyimbo niliandika, haikuandikwa hiyo, ilitoka kichwani. Inaitwa Naenda Nitaru, nilivyoipiga na Cheese and Brain, producer mkubwa sana East Africa na duniani. Mavipi, hiyo nyimbo mwenyewe utaitafuta utaisikia, kama hujaisikia itafute uisikie. Naenda Nitarudi.
Okay.
Ukoo Flani hiyo.
Unaweza ukatuibia hapa bana, tuichape live kabisa kidogo bana.
Safi. Naenda nitarudi, natafuta na juhudi, naelewa uta
Walole, usilie nitarudi, imenibidi sina budi.
Naelewa utakuwa lonely, usilie utarudi.
Anytime nifanya mimi kwenda si kile tu, baada si kingine tu, ni vile tu kosa kuitimiza ahadi ya toka uzee, nadhani mimi nitakwenda. Tumeishi kama ndugu, ni mengi umenifanyia kiuke double O kwa pendo lako la ukoo.
Yo.
Oh.
Oh. Bana, hii ndo bana, inabidi tuendelee kusikiliza bana midundo mikali bana. Si tunaenda zetu lakini bado tutarudi bana. Nirudi kwa official DJ, si ndio?
Yes sir.
Bana, mimi natamani kufahamu. Of course wewe ndo unakaa chini unapanga playlist bana, tutaondoka hapa, tutaenda hivi, tutafanya hivi, afu mwisho wa siku maelekezo yakae vizuri. Kama ni kwenye show, of course tunahakikisha tumeangamiza. Bana, mimi natamani uniambie moja kati ya show ambayo we mwenyewe wakati unapiga pale mashine na nini, afu huku wana wametulia pale mbele wanapiga performance, we mwenyewe ukasema leo tumeondoka na kijiji. Ilikuwa lini?
Hiyo ilikuwa show ya Goethe Institute, BLNRB, the Marshalls, at the Marshalls, yeah, they killed it.
Yeah. Marshall,
Yeah, that was a killer show.
that was a killer show.
Okay.
Ndio.
Ndani ya Nairobi, Berlin, Nairobi, collaboration.
Alafu, yeah, Berlin, Nairobi. Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Ngoma gani ambayo wewe mwenyewe binafsi tu ukiwa unaenda ndo kuipiga, yani zimepita ngoma kadhaa, then kuna ngoma unaingiza tu wewe mwenyewe unasema ile ndo dude mimi binafsi mwenyewe nilikuwa nalisubiri. Ngoma gani ambayo unaikubali wewe mwenyewe binafsi tu?
Ngoma ya Ukoo Flani. Naweza nikasema Burn Them.
Okay.
Yeah.
Bond him.
Burn Them.
Random.
Yeah.
Lakini hapa town bana kuna vijana pia bana wapo wanaitwa Blacklist, na wenyewe ni kundi la hip hop wenyewe, hip hop hardcore, na wenyewe wana ngoma yao inaitwa Bandem. Natamani kufahamu wao Bandem, of course wamesema bana ni walipata tu idea ya muziki mzuri wa hip hop kwamba bana sisi tunahakikisha kwa vile ambavyo tunavifanya tunawaban. Si umeelewa? Nyie hiyo idea ya Bandem ilitoka wapi?
Ilikuwa inspiration ambao tulikuwa tuna burn the hypocrites. Tulikuwa tuna chant wale mababylon, yani tulikuwa tunaambiani Ukoo Flani ndio the truth, the light and the fire and the defender.
Okay.
Ama vipi? So tuna burn them pretenders and you know, yeah, kabisa yani.
Oh yeah.
So hapo ndo inspiration ilitoka kwa hiyo ngoma.
Bana. Okay.
Alafu nina bonge la verse kwa hiyo ngoma pia, au sio?
Oh yeah. Bana, kwenye swala tu la muziki wa hip hop. Muziki wa hip hop huwa unazaliwa, unaishi na unaendelea kuishi milele. That time wakati mnaanza muziki, mimi sijui kama hata nilikuwa nafahamu maana ya muziki. Yaani nilikuwa bado kichali fulani hivi, yani sisi tunaelewana fresh. Lakini wakati mnatunga zile nyimbo still mpaka leo watu wakikaa wanazisikiliza na wanaenjoy. Pale ambapo mnaona mnakuja sehemu kama hivi, mmetoka Kenya, mmekuja mpaka Bongo, alafu ile love mnaoneshwa bana, kumbe na Tanzania, East Africa pia bana tuna mashabiki wa kutosha. But there, how do you feel? Twende hapa kwanza.
Mazee mi yani siwezi nikakudanganya, nasikia poa sana yani hiyo love yani ndio inakuonyesha kuwa kuna kitu umerepresent na kuna kitu ambayo Iko ndani yako, yani uliweza kuitoa na watu wakakuelewa na watu wakakusikiza na watu wakakupatia masikio, kwa sababu kuna nyimbo zingine mpaka sasa hii unaweza toa hata nyimbo mpya sasa hii, lakini mtu anakupigia nyimbo ya kitambo anakwambia, unaona hii nyimbo nikisikiza mazee, niliko college, unaona, alafu niliko nashinda njaa, lakini nyimbo yako ikiwekwa hivi
Kurudisha na ile
Kuna namna anakuwa inspired inatulia.
yani njaa haitaisha, lakini jamaa anasema tu pia mimi ipo siku.
Okay.
Hiyo ndo mziki mpaka sasa hivi lambe waga inafanya mazemi na feel, yani as long as watu wametusikiza na sisi ambaye pia tunaendelea tu kutoa vitu mpya na bado wanaendelea kufanya nini?
Okay.
Kutusikiza.
Kwani hebu tuibieni siri, maana mimi najua bana nyie malejendari kwenye muziki sio wa hip hop tu, hata genres nyingine za muziki. Mlikuwa mnawezaje asie kutunga nyimbo ambazo zinaishi mpaka leo? Wakati sasa hivi kuna vijana tu hapa ma Gen Z si wanatunga nyimbo za hip hop afu stiri bana na za zika pop up tu miezi miwili mwezi mmoja imeisha yani. Nyie mlikuwa mnaweza wezaje?
Wacha nikwambie kitu watu ambao hawajui. Unaona, ukiongea ukweli, ukiongea ukweli, truth, ukiongea ile ukweli yani, walai hiyo kitu waga inaishi maisha na milele.
kweli wako.
Lakini hao watoto wa sahii, yani ni fake it till you make it, unajua? Fake it till you make it, yani danganya danganya tu, weka mapete sijui weka meno, unaona? Yani hawapatii mziki. Kama mimi naweza kalia ngoma moja, hiyo verse naweza imaliza, lakini hiyo verse nitaichambua kila siku, niwe na hii nakata, natoa laini, natoa word. Yani nataka hiyo nyimbo ukisikiza hiyo line ingie kwa kichwa isiwahi toka. Unaona? Yani itafute kifuli na vifuli na sijui nini mpaka ndani ya akili yako isiwahi to.
Alafu sana sana pia ile message unaimba, au sio? So if you're preaching for peace and love, na hii mziki yetu ya kisasa ya hip hop, watu wanapata understanding juu pia tuna rap vitu ambao tuna go through every day, au sio? Si kitu ya kupretend ama nini, utajulikana tu, lakini keep it conscious.
Alafu naweza ongezea, sisi tulijaliwa kutengeneza mziki muda ambao ulikuwa hakuna internet, ulikuwa hakuna social media na vitu kama vile. Kwa hiyo ile pressure wako nayo si kama ile yetu. Tukiangalia kama saa hii vijana wa saa hii wanataka kuna image, wanataka kuportray. Sisi tulikuwa tukiimba tuimba ile tunapenda yani. Na roho moja na passion yetu ilikuwa si ati tutatafuta hela kwanza. Zama hizo ilikuwa ni ile tumejituma tu kuimba, tunataka tuimbe. Mpaka sasa tutatafuta hela, lakini ile akili ya kuimba na ile spirit ya zamani bado hatujaondoa. Ule umoja na ile kufanya kazi na nia moja. Yeah, kwamba vision hiyo ile ile moja, unaona?
Okay.
So kesho muje Alliance jamani, ningependa tuwaone Arusha, tupo mtaani, tupatane, mkituona mtaani tusalimieni. Ama vipi? Big up yourself man. Nazi.
Ebana, mimi natamani kufahamu kwanza kwa mmoja mmoja. Najua mnasikiliza pia muziki wa hip hop wa A-Town na kuna wasanii kibao ambao mnawafahamu kutoka A-Town. Mmoja mmoja tunaanza kwa official DJ hapa. Atuambie tu msanii mmoja ambaye by the way anamkubali hapa A-Town, tunaenda kwa Guru Gang, tunaenda paka tumalize wote.
Nakubali sana Nako Tunako.
Oh yeah.
Kuna hii ngoma yao mpya Fagio la Chuma na Chorus Killer vile mnamuita huku Mapunch BMB, yeah, me love that too.
Fagie hiyo. BMB. Oh yeah.
Yeah, so my favorite song right now ni Fagio la Chuma.
Okay.
Yeah.
Fagio bana, hapa tunamzungumzia Lord Eyez.
Yeah.
Bana tunamzungumzia Ibra da Hustler, Fido Vato bana. BMB huko ndani bana alihusika pia. Twende hapo.
Mimi kukwambia ukweli, I respect the OG.